Na mtazamaji, wawakilishi wa kike katika kaunti 10 nchini wameungana na kutoa wito kwa hatua madhubuti kuchukuliwa dhidi ya ukatili wa kijinsia, mimba za mapema na mauaji ya wanawake yanayozidi kushuhudiwa kote nchini. Wakiwa katika kaunti ya Homa Bay, wanawake hao wamesema jamii haitakuwa salama iwapo wanawake wataendelea kunyanyaswa. Weru na taarifa hiyo.
Wawakilishi wa kike katika kaunti 10 nchini walikusanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Radiro, kaunti ya Homa Bay, katika mpango wa Wezesha Wamama Inua Jamii, wakiwa na msimamo mkali dhidi ya ukatili wa kijinsia unaotikisa taifa.
Tumekuja maneno ya kusema no to sexual and gender based violence. Wamama wetu hatutaki wachapwe. No to teenage pregnancy. Wenye kupatia wasichana mimba ni wanaume tu.
Viongozi hao wakisema kuwa visa hivyo vimeongezeka kwa hali ya kutisha na hatua lazima ichukuliwe.
Kila siku ukisikiza redio ama ukiangalia runinga, utaona ripoti kuhusu mtoto kunajisiwa ama mama kubakwa ama mama kupigwa, mwingine ametolewa macho ama hata mwanaume amedhulumiwa na mama. Je, tungependa mambo ya dhuluma yaendelee katika nchi kweli?
Sisi kama kina mama, sisi sio mpira ya bisidi, tupigwe pigwe, tuchapwe chapwe, tukanyagwe kama godoro. Tunasema sisi akina mama lazima tuheshimiwe.
Walisisitiza kuwa vijana wana nafasi ya kukomesha dhuluma hizi kwa kuwa wengi wao ni mashahidi wa dhuluma nyumbani na wana uwezo wa kusema hapana kwa kimya kinachowatesa wengi.
Ukiona mami na dadi wanachapana, unajua tunaibika watoto wakituambia vitu. Unaambia mami na dadi, hii aibu wachana nayo.
Vilevile katika kaunti ya Vihiga, viongozi walijitokeza katika uwanja wa polisi wa Vihiga wakiwa na wito sawia na wawakilishi wa wanawake hao.
Tumekusanyika hapa sisi watu wa Vihiga County kusema no to gender based violence.
Susan Waweru, NTV.